Mimi nimekuita hapa, dhumuni la kukuita, wewe ni rafiki mkubwa sana wa mke wangu, siri zake zako na zako zake. Sasa hivi mke wangu shemeji amebadilika sana, na sijajua nini shida. Labda kutakuwa una kitu unakifahamu, ningependa ungeniambia.
Kusema ukweli shemeji, hakuna kitu chochote ninachokifahamu kuhusu mke wako. Mimi ninachokijua tu kuwa rafiki yangu Cute anakupenda sana. Hakuna kitu chochote ninachokifahamu kilicho kinyume na makubaliano. Kwa hiyo sijajua kwa nini umeniuliza hivi, kuna shida gani?
Shemeji, jana tulikuwa tumetoka out. Tulivyokuwa out, kuna muda mimi nikanyanyuka mara moja, nikawa nimeenda toilet. Kipindi narudi, kuna mambo pale sikuyaelewa yaliyokuwa yanaendelea. Kwa hiyo ndio maana nikakuita ili nijue labda kama wewe, kwa sababu wewe ni rafiki yake mkubwa, hizo utakuwa unajua chochote kile juu ya rafiki yako, ili uniambie.
Hapana shemeji, mi kama nilivyokuambia mwanzo, hakuna kitu chochote ninachokijua kuhusu mke wako.
Ah, basi sawa shemeji, ningependa kama utapata kitu chochote juu ya mke wangu, ningependa ungija kuniambia.
Sawa shemu, wewe pia ukihitaji ushauri utaniambia.
Pesa ulionipa mume wangu ni kidogo sana, milioni 3 haiwezi kunitosha. Naomba uniongeze hata milioni 3 nyingine, at least hata ikiwa milioni 6 kidogo itakuwa afadhali. Afadhali mume wangu.
Mke wangu, mbona matumizi yamekuwa makubwa sana ya pesa?
No, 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 mume wangu, usitaki kusema hivyo. Mimi najua unatafuta pesa kwa sababu yangu mume wangu. Mwanamke anahitaji matunzo mume wangu, na usiweze kujaji chochote kwa sababu mimi ndo mkeo. Eh, kwa hiyo ukiniongeza hiyo milioni 3 nitafurahi sana na mambo yangu yataenda sawa.
Okay, basi sawa, nitaongeza milioni 3.
Wow. Ah, asante mume wangu.
Okay, sawa.
Hapo sasa unaweza kwenda.
Yes.
Nikwambia tu ukweli. Yeah, nimekuita hapa yangu nikwambie kitu hiki kimoja. Yaani shemeji yako simtamani, simtaki hata kumsikia. Nimevurugwa na yule rafiki yake, yaani ananichanganya. Hey, hatari.
Cute rafiki yangu, wewe ndio wakufanya mambo haya? Wewe unataka kutembea na shemeji yako kweli, wakati unajua fika kabisa mume wako anavyokupenda? Wewe ndio wakufanya mambo ya hovyo kama haya jamani? Umeshindwa kwenda kufanyia huko nje na kuja kufanyia nyumbani kwako, eh? Mimi naona wewe unataka kuruka kwenye transform kabisa, hujui unachokifanya. Sikusapoti kabisa rafiki yangu kwenye hilo swala, hapana.
Unakosea. Sikiliza nikwambie, mume wangu hatakuja kugundua chochote, labda wewe ndo uvujishe hizi siri, na mimi nimeamua kukushirikisha wewe kwa sababu lako langu, langu lako, lakini hili la kwangu sitaki ulivujishe. Nampenda rafiki yake kuliko utanilazimishaje? Mapenzi kwake yamekata, sina hisia naye kabisa, yani sijisikii, simtaki, namaanisha.
Nilivyokuambia, kile kiasi cha pesa na hiyo pesa itapatikana wala usijali, yaani itapatikana bila shida.
Kweli.
Utatatua matatizo ya kwenu na hadi yako.
Eh?
Mm. Alafu isitoshe nataka nikupeleke shopping, yaani nikutoe bling bling, unajua hivyo.
Oh.
Nimeisha.
Sawa.
Hai.
Kwa hiyo rafiki yangu, imefikia wakati shemeji anakudharau. Na ni jambo gani la ajabu alikufanyia?
Unajua rafiki yangu, mke wangu aliniomba kiasi cha pesa, nikampatia milioni 3, lakini ikaonekana ile pesa milioni 3 haitoshi, ikabidi nimuongezee milioni 3 nyingine. Lakini baada ya kumpatia ile pesa, sijaona matumizi ya ile pesa amefanyia kitu gani, na sijaelewa nini amefanyia ile milioni 6.
Na hujamuuliza kwamba amefanya matumizi gani?
Kweli sijamuuliza kuwa ametumia matumizi gani ile milioni 6.
Utawezaje kumwamini mkeo na kumpa kiasi kikubwa cha pesa namna hiyo, hali ya kuwa ukitaka kutoa pesa lazima ukae wewe na mkeo mwenyewe kuyapanga. Sasa utawezaje kumwamini? Kirahisi rahisi tu.
Rafiki yangu uko sahihi, lakini mke wangu mimi nampenda na namwamini. Kwa kumpa hiyo milioni 6 ni kitu cha kawaida, lakini sasa sijaona matumizi ambayo ameyafanyia.
Unampenda mkeo, kwa hiyo unataka kuniambia wewe pesa mbele, mapenzi nyuma. Kwa hiyo unaendekeza sana pesa kuliko mapenzi. Sasa kwambia kitu rafiki yangu, mke mkeo, kaa naye muulize hiyo pesa kafanyia matumizi gani, anakuwa pesa ni kubwa, nitakueleze.
Sawa, mimi nimekuelewa rafiki yangu, Nitalifanyia kazi.
Haina shida. Sawa, utasalimia shemeji.
Basi poa. Shemeji Rasha,
Ndio.
Dada yako nimempatia kiasi kikubwa sana cha pesa. Je, utakuwa unajua katumia matumizi gani kwenye hicho kiasi cha pesa?
Kiukweli Shem, kuhusu swala la pesa ndo kwanza nalisikia saizi, ila nachojua alitoka. Baada ya kutoka akarudi akiwa na nguo ambazo alikuwa amenunulia shemeji rafiki yako.
Oh.
Mm.
Ukijua chochote kile usisite kuniambia.
Sawa Shem, nimekuelewa.
Sawa, asante. Siku mwema.
Rafiki yangu,
Ndio.
Yaani nikupongeze, yaani nikupongeze kwa kupata mwanamke mwema, mwanamke mwenye upendo, kwa sababu kwanza nimefika hapa naona maisha yenu mnayoishi, mnaishi kwa furaha, kwa upendo, yaani ni kama namuona Adamu namuona na Eva fulani hivi. Yaani kwa kweli mi naombee baraka tele na maisha mema, na muendelee kupendana kama mnavyopendana sasa.
Nashukuru sana rafiki yangu. Naamini hata wewe utampata mwanamke atakayekupenda sana na utampenda sana, na naamini Mungu atatenda kwa hilo.
Ah, basi sawa. Na nashukuru. Wapi sasa? Unalalala nini? Wakati usafi wenyewe hujamaliza kufanya, hujamwagilizia maji, eh? Umepalilia lakini uchafu hujatoa. Au unataka nikunyime mshahara mwezi huu?
Yaani wewe kama nani? Yaani unazungumza kama nani?
Get money. Ulishaambiwa rafiki wa bosi wako ni bosi wako.
Mm.
Ehe. Hivi uliona mapigo ya jana, eh? Uliona mapigo yangu ya jana?
Nimeziona lakini bado hujanishawishi bado. Mm-hmm.
Bado?
Bado.
Sasa acha nikwambie, mimi nikwambie kitu. Ni kweli mimi nimezaliwa kijijini, ila sijakulia kijijini. Nisema tu vile town maisha yalinipiga, nikaamua nirudi nyumbani. Yaani ile ni dakika ya kwanza 45 za mchezo. Sasa nilikuwa nasubiri sabu kipindi cha pili nioneshe manjonjo yangu kama Skudu, na ndo kwanza naanza. Utafurahi Getman.
Unaonekana mwimbaji mzuri sana wa rapa au tarabu. Unaongea sana tantalila. Mimi nikwambie kitu kimoja, nina siri zako nzito sana ninazo moyoni, ila ninazihifadhi. Ila ukiendelea kuimba tarabu mimi ndio bosi wako, wewe unaniamrisha mimi kufanya kazi. Kijana, ongea na mimi kwa heshima. Alafu zile nguo ulizovaa jana naomba uniletee. Pili, boss au mke wa boss akikupa pesa unipatie. Yes. Kingine, ukipewa nguo zingine mpya niletee mimi.
Eh.
Mtoto wa mjini.
Kwani tufikie huko wakati mimi na wewe ni marafiki?
Of course. Sasa huwezi ukavaa viatu vya bei kati mimi navaa viatu vya shilingi 2000. Lete kwanza hivyo viatu. Nitampata punda atavaa. Nenda ndani. Mimi ndo bosi wako. Unaleta leta nani?
Milioni 6 umefanyia kitu gani? Kwa matumizi gani? 2 days. Hebu niambie pesa umepeleka wapi? Umepeleka wapi? Hebu niambie, nataka uniambie pesa umepeleka 2 days. Matumizi gani? Matumizi gani? Hebu niambie pesa umepeleka wapi? Wewe 2 days milioni 6. Sema, sema, sema. Sema umepeleka wapi? 2 days pesa umepeleka wapi? Nasema hebu niambie pesa umepeleka wapi? Nitajie pesa umepeleka 2 days. Sema, sema umepeleka wapi? Niambie pesa umepeleka wapi? Niambie pesa. Sema umepeleka wapi pesa? 2 days. Pesa milioni 6 umepeleka wapi pesa? Niambie, kwa matumizi gani? Kwa matumizi gani pesa? Matumizi gani umefanyia wapi milioni 6? Niambie pesa umepeleka wapi? Pesa umepeleka wapi? 2 days. Pesa umepeleka wapi? Sema, sema pesa umepeleka wapi? Sema umepeleka wapi pesa? Umepeleka kwa matumizi gani ya pesa? Niambie pesa umepeleka wapi?
Boss, nitasema ukweli boss. Nitasema ukweli. Nasikitika sana. Tasema ukweli boss. Boss.